Anaweza kuamrisha wachezaji wawe kwenye aina gani ya mchezo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, bilioni 7 tunaiona iko uwanjani. Kwa hiyo msimu huu tumepata combination. Kuna mtu azungumzi sana, lakini ni miongoni mwa mchezaji, sijui kwa nini watu wamzungumzi.
Nani?
Beki Kitasa, achana na Che Malone, Hamza bro, una enjoy, yani kuna vitu una enjoy, sijui unanielewa. Ana utulivu mkubwa, anajua muda gani niwe sehemu gani, nifanye marking gani. Yani mchezaji ambaye kiukweli hasemwi sana, lakini ni miongoni mwa sajili bora ambazo tumezifanya. Sijui umenielewa? Yes. Kwa hiyo binafsi hongera kwake, anawaonyesha Watanzania kwamba hakwenda kucheza mpira nje kwa bahati mbaya, anatuonyesha wana Msimbazi. Yes, hapo yule pikipiki yangu jamani.
Sawa, na maneno yalikuwa ni mengi kuhusiana na usajili wa Yusuf Kagoma baada ya kutoonekana kwenye mechi zile zilizopita, watu wakasema kwamba masuala ya kimkataba.
Hakukuwa na maneno, ila kuna watu walikuwa wanatafuta tu namna ya kuzungumziwa. Sijui umenielewa bro? Sisi Simba tunajua nini tunafanya, tunaelewa. Lilikuja swala la Awesu Awesu akasema bora niende nikavue samaki kuliko kuacha kucheza Simba. Limekuja swala la Mashaka Mashaka, limeishia juu. Limekuja swala la Kagoma, watu wanataka kuonekana kwamba walisababisha eti Kagoma akacheza Simba. Bro, sisi viongozi wetu wako makini sana. Sisi ikifikia wakati tunawakosoa viongozi wetu, tunajua kwa nini tunawakosoa. Na uzuri ni kwamba wanatusikia na huwa wanafanyia kazi yale ambayo tunayazungumza. Kwa hiyo kwenye swala la Kagoma watu wasitafute upepo wa kuzungumziwa. Hakuna sijui nani, sijui yeye alikuwa sijui na mkataba na nini. Mkataba labda wa nyumba ambayo anakaa Kagoma, lakini hakuwa na mkataba tu wa timu nyingine yoyote zaidi ya Simba Sports. Kwa hiyo binafsi Kagoma aliwagomea akachagua sehemu yenye malisho bora. Na Simba ni pepo ya wachezaji kaka. Wewe unamuona Dibra Fernando Mavambo anacheza, anatabasamu, ana enjoy. Kuna watu wanacheza kwenye timu zao wamenuna, wana visirani. Na sisi hatutakiwi kucheza dakika 90, tunakosewa heshima. Tupewe dakika 120. Yaani mechi imeisha, wachezaji wanafanya tena warm up. Yaani kama kuna katibu nje nje kaje.
Muda hautoshi.
Sasa mimi nauza pikipiki saa hizi jamani. Anaweza kuamrisha wachezaji wawe kwenye aina gani ya mchezo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, bilioni 7 tunaiona iko uwanjani. Kwa hiyo msimu huu tumepata combination. Kuna mtu azungumzi sana, lakini ni miongoni mwa mchezaji, sijui kwa nini watu wamzungumzi.
Nani?
Beki Kitasa, achana na Che Malone, Hamza bro, una enjoy, yani kuna vitu una enjoy, sijui unanielewa. Ana utulivu mkubwa, anajua muda gani niwe sehemu gani, nifanye marking gani. Yani mchezaji ambaye kiukweli hasemwi sana, lakini ni miongoni mwa sajili bora ambazo tumezifanya. Sijui umenielewa? Yes. Kwa hiyo binafsi hongera kwake, anawaonyesha Watanzania kwamba hakwenda kucheza mpira nje kwa bahati mbaya, anatuonyesha wana Msimbazi. Yes, hapo yule pikipiki yangu jamani.
Sawa, na maneno yalikuwa ni mengi kuhusiana na usajili wa Yusuf Kagoma baada ya kutoonekana kwenye mechi zile zilizopita, watu wakasema kwamba masuala ya kimkataba.
Hakukuwa na maneno, ila kuna watu walikuwa wanatafuta tu namna ya kuzungumziwa. Sijui umenielewa bro? Sisi Simba tunajua nini tunafanya, tunaelewa. Lilikuja swala la Awesu Awesu akasema bora niende nikavue samaki kuliko kuacha kucheza Simba. Limekuja swala la Mashaka Mashaka, limeishia juu. Limekuja swala la Kagoma, watu wanataka kuonekana kwamba walisababisha eti Kagoma akacheza Simba. Bro, sisi viongozi wetu wako makini sana. Sisi ikifikia wakati tunawakosoa viongozi wetu, tunajua kwa nini tunawakosoa. Na uzuri ni kwamba wanatusikia na huwa wanafanyia kazi yale ambayo tunayazungumza. Kwa hiyo kwenye swala la Kagoma watu wasitafute upepo wa kuzungumziwa. Hakuna sijui nani, sijui yeye alikuwa sijui na mkataba na nini. Mkataba labda wa nyumba ambayo anakaa Kagoma, lakini hakuwa na mkataba tu wa timu nyingine yoyote zaidi ya Simba Sports. Kwa hiyo binafsi Kagoma aliwagomea akachagua sehemu yenye malisho bora. Na Simba ni pepo ya wachezaji kaka. Wewe unamuona Dibra Fernando Mavambo anacheza, anatabasamu, ana enjoy. Kuna watu wanacheza kwenye timu zao wamenuna, wana visirani. Na sisi hatutakiwi kucheza dakika 90, tunakosewa heshima. Tupewe dakika 120. Yaani mechi imeisha, wachezaji wanafanya tena warm up. Yaani kama kuna katibu nje nje kaje.
Muda hautoshi.
Sasa mimi nauza pikipiki saa hizi jamani.
Nyuma ya maneno. Na yeye injinia ni rais wa Dar es Salaam Africans, ana haki ya kukizungumza alichofanyaje alichokizungumza, lakini simu zimekuwa nyingi, anashawishi watu kwa marafiki wa watu, anatafuta nini?
Mwambie tutakutana katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Lakini wewe si rafiki yako yule. Wewe si rafiki yako yule.
Nimesema simu nyingi, anashawishi watu kwa marafiki wa nini? Wa watu. Nendeni mkamwambie kama Simba haimpi usingizi, tutakutana katika uwanja Benjamin William Mkapa. Siku itawadia, muda utawadia, na muda utafanyaje? Utafika. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu, tutakutana katika uwanja Benjamin Mkapa.
Mwisho kabisa, mpinzani wa Simba kimataifa amejulikana, Al Hilal Tripoli kutoka Libya. Ni mzoefu mwenzenu kwenye hii michuano. Naona game ikiwa ngumu.
Game haitakuwa ngumu, haitakuwa rahisi. Game itakuwa ngumu sana. Unapozungumzia shirikisho barani Afrika, unapozungumzia klabu bingwa barani Afrika, ni watu ambao wamepata nafasi kuja kuwakilisha kwenye nchi zao. Sisi kama Simba na ubora wetu, sisi kama Simba na ukubwa wetu, kikubwa tutakachofanya tutakwenda kumpa heshima kila mmoja ambaye tunafanyaje, tutakutana naye, lakini tutajipanga na kusudio la Simba, azimio la Simba, target ya Simba. Wana Simba tuseme inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya makubwa katika mashindano ya shirikisho barani Afrika.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, bana.
Nyuma ya maneno. Na yeye injinia ni rais wa Dar es Salaam Africans, ana haki ya kukizungumza alichofanyaje alichokizungumza. Lakini simu zimekuwa nyingi, anashawishi watu kwa marafiki wa watu, anatafuta nini? Mwambie tutakutana katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Lakini wewe si rafiki yako yule. Wewe si rafiki yako yule.
Nimesema simu nyingi, anashawishi watu kwa marafiki wa nini? Wa watu. Nendeni mkamwambie kama Simba haimpi usingizi, tutakutana katika uwanja Benjamin William Mkapa. Siku itawadia, muda utawadia, na muda utafanyaje? Utafika. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu, tutakutana katika uwanja Benjamin Mkapa.
Mwisho kabisa, mpinzani wa Simba kimataifa amejulikana, Al Hilal Tripoli kutoka Libya. Ni mzoefu mwenzenu kwenye hii michuano. Naona game ikiwa ngumu.
Game haitakuwa ngumu, haitakuwa rahisi. Game itakuwa ngumu sana. Unapozungumzia shirikisho barani Afrika, unapozungumzia klabu bingwa barani Afrika, ni watu ambao wamepata nafasi kuja kuwakilisha kwenye nchi zao. Sisi kama Simba na ubora wetu, sisi kama Simba na ukubwa wetu, kikubwa tutakachofanya tutakwenda kumpa heshima kila mmoja ambaye tunafanyaje, tutakutana naye, lakini tutajipanga na kusudio la Simba, azimio la Simba, target ya Simba. Wana Simba tuseme inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya makubwa katika mashindano ya shirikisho barani Afrika.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, bana.
Morrison.
Morrison.